Nam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuangazie jicho letu mikoani. Wazazi na walezi mkoani Rukwa wametakiwa kuzingatia malezi bora kwa watoto wao ili kuwakinga dhidi ya mimba pamoja na ndoa katika umri mdogo. Brown Mtawa ana taarifa zaidi.
Akielezea tamaduni hatarishi mkoani Rukwa zinazochangia mimba na ndoa katika umri mdogo, afisa maendeleo ya jamii mkoani hapa amesema jamii ya Wanarukwa inaamini kuwa kuzaa watoto wengi ni ufahari, hali inayosababisha kuanza mapema uzazi, huku mkuu wa wilaya Nkasi akisikitishwa na tabia ya baadhi ya wazazi kuachia watoto shule na kupewa fidia ya mifugo.
Sababu ya kwanza ni ule ushindani wa kutaka kuzaa watoto wengi, na matokeo yake ni kwamba wanazaa kuanzia umri mdogo. Lingine la pili ambalo limekaa kama desturi ya huku, kwamba watoto wengi wanashika mimba bila mzazi kujua nini kinachoendelea.
Wazazi wanakuwa wazito sana kuongelea masuala ya uzazi kwa watoto wao. Watoto wengi unakuta wanatumwa, anapofikia barehe mtoto anatumwa kwa shangazi, kwa bibi, na sasa bibi kipaumbele chake hakipo kwenye elimu. Kipaumbele chake na mafunzo yake yatakuwa kwenye utu uzima, na yeye anataka mjukuu.
Utakuta msichana amepata ujauzito, baba na mama wanakaa wana bargain, halafu asema tulipe fidia, fidia ya ng'ombe. Kwa hiyo inachukuliwa ile kama fidia na kumaliza kesi.
Wazazi nao wakakiri kuwa mila na baadhi ya tamaduni zinachangia kwa kiasi kikubwa watoto wao kuolewa katika umri mdogo.
Watoto wa kiume ndio wanaoweza yani kama walisi wa zile mali, hawa wa kike ni kama hawana chochote, yani wapo wao tu ni wa kuolewa.
Mtoto akiwa na umri wa miaka 11 au 10, tunaanza kuchukua posa kwa wenzetu bila utaratibu wa kutokufuata kanuni za kisheria.
Baadhi ya wanawake waliopata mimba katika umri mdogo wamewatupia lawama wazazi na walezi kwa kutowapa elimu ya uzazi mapema.
Hiyo nilifanya kama siri, hata nilivyofikia umri huo sikuweza kumwambia mtu yoyote, hata mzazi wangu sikumwambia.
Sababu jamii haitufundishi. Hata kama ilikuwa inafundishwa zamani, kwa umri wetu huu hatujawahi kufundishwa.
Kugundua nina mimba na miezi 3, mtu yoyote hajui, ni mwenyewe sijui, ila kuna mtu binamu yangu aliniona tu kwa macho.
Kwa upande wake, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayotekeleza mradi wa kuzuia mimba na ndoa katika umri mdogo yamesema kuwa ipo haja ya kutokomeza mila na tamaduni hatarishi zinazofifisha ndoto za watoto.
Watu wengi katika jamii yetu wanafikiria mtoto wa kike hapaswi kusoma kwa sababu akishasoma ataenda ataolewa huko sehemu nyingine na nini. Kwa hiyo mtoto wa kike anachukuliwa kama ni bidhaa tu ambayo inaweza kuleta utajiri nyumbani kwa sababu watu wataleta mahari na hahitaji kusoma. Hii ni mila potofu.
Bado zipo jamii ambazo zinaamini nafasi ya mwanamke ni kuwa katika ndoa na wala nafasi yake sio kuwepo shuleni ama nafasi yake sio kuwepo katika shughuli za kibiashara za kujikwamua kiuchumi.
Tunachokifanya, tuna shughuli mbalimbali ambazo zinatoa elimu kwa jamii ili kuweza kubadilisha hizo mila potofu.
Endapo jamii itaondokana na mila na desturi hatarishi na kuzingatia malezi bora kwa watoto, mimba na ndoa katika umri mdogo zitapungua kwa kiasi kikubwa. Kutoka mkoani Rukwa, mimi ni Brown Mtawa, Star TV.
Nam, shukrani Brown Mtawa kwa taarifa hiyo, na tupumzike, nitarejea kwa